Blessed be God. The Lord is good. He is good, isn't he? I said he is good, isn't he? Nikurudishie nini Bwana kwa ukarimu wako kwangu? Imagine nitavuka mwaka pamoja na wewe. Hey, look at you. Ila wewe mwamba ni mbishi. Shetani alivyohangaika vile tangu Januari, anakupambania, anahangaika na wewe, hiki kile, mwana upo tu. Oh no, I'm telling you, you are powerful. You're powerful and the devil knows it. The devil knows how powerful you are. Kwa sababu ana testimony ya mambo mangapi amejaribu kuyaleta ili kuyaangusha maisha yako na kuyafuta kwenye ramani. Wewe haujui yeye alivyohangaika. But he knows. Anajua ni mangapi mabaya aliyaweka kwenye njia yako. But here you are. Unaingia mwaka mwingine. Just like that. Some of us majina yetu yaliandikiwa tu wawe mwaka huu. Na hawakuandika tu. Walifanya wanachopaswa kufanya ili kutuua. Na kama kuna watu wanajua Mungu ana nguvu ni wao, kwa sababu wamekuwa disappointed. I'm talking about your life. Kwa sababu haukuona kwamba kuna hatari kubwa mbele yako, it doesn't mean hazikuweko. God has fought for you. God has fought for you. God has fought for you. Some of us tulipigwa na mambo hapo njiani and we thought, oh God, what are we going to do? Is this going to be the end of us? Tutaishia katika aibu hii? Tutaishia katika fedheha hii? In the midst of all that, sauti ndani yetu ikatukumbusha, He is with us. He will never leave us nor forsake us. Na ile sauti ikatusimamisha tena katika miguu yetu. And here we are. Mwanangu, wewe ni mbishi sana. Wewe ni mbishi sana wewe. Ungekuwa teketeke, adui angemalizana na wewe Januari ile ile. Angemalizana na wewe mapema kabisa mwaka huu, but here you are. I'm proud of you. I truly want you to know kwamba I am proud of you. Thank you for being strong. Hallelujah. Thank you for not giving up on yourself. Kwa sababu I understand some of you umekutana na mambo ambayo yalitakiwa sio tu ya kufanya uyakatie tamaa maisha, lakini yangetosha kukufanya ujikatie tamaa wewe. But here you are. Isn't the Lord good? And you know, maisha yetu yanategemeana sana na hali yako. Kwa kutokukata tamaa kwako kunazisaidia hatima zetu. It was because of your smile that some of us smiled this year. Tulipitia mambo ambayo kwa kweli tabasamu liliturudia tu saa tulipokutana na wewe, alafu tukaliona tabasamu lako. You smiled and your smile was so anointed that it was contagious. We found ourselves smiling, looking at your smile. Hawataki. Na wasingizia. Na wasingizia kwamba Bwana amekuwa mwema kwenye maisha yao. Hallelujah. Kuna harufu nzuri ya mwaka unaofuata. Na inanukia hela. Nani ana ushuhuda maoni mwake mwaka 2024 ni mwaka wa pesa? Nani? Nani ana ushuhuda? Nani? Nani anajua? Hey, big money. Tumeingiwa na tamaa? Judges. Sianza kutuhukumu. Wanaacha kuongelea mambo ya nini bro? Mambo ya nini? Mambo ya acha unao wewe. Nani akikaa hivi anasikia hela next year? Nani anasikia hela 2024? You smell money? You feel money. Hallelujah. Money is coming. Saidia umwambie mwenzako money is coming. Alafu jiambie mwenyewe money is coming. I prophesy 2024 like never before. Money will be attracted into your life in the name of Jesus. Money will be attracted into your life in the name of Jesus. Pesa itakuijilia pande zote katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Januari itakupa pesa zako. Februari pesa zako. Watatu pesa zako. Wanne pesa zako. Watano pesa zako. Wasita pesa zako. Wasaba pesa zako. Wanane pesa zako. Watisa pesa zako. Wakumi pesa zako. 11 pesa zako. December! Big money into your life in the name of Jesus. Tanua mikono yako namna hii, sema ninapokea pesa nyingi 2024. Milango yangu iko wazi kupokea pesa, kupokea utajiri, kupokea pesa, kupokea utajiri, kupokea pesa. Nafungua milango yangu 2024. Pesa ingie kwenye maisha yangu, pesa kubwa, pesa nyingi ya kutosha kwa ajili yangu, kwa ajili ya watu wangu, kwa ajili ya ufalme. Milango iko wazi kuleta pesa, kuleta utajiri, kuleta pesa, kuleta utajiri. Nafungua milango yangu iko wazi kuleta pesa, kuleta utajiri, kuleta mali 2024. In the name of Jesus. Nakataa umaskini, nakataa ukawaida, nakataa ukawaida, nakataa umaskini, nakataa kupungukiwa. I am fully supplied 2024. I am supernaturally supplied 2024. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Money come into my life. Pesa njoo kwenye maisha yangu. Pesa njoo kwenye maisha yangu. Pesa njoo kwenye maisha yangu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Bradagabalagaba. Shata prekota. Leko prakataka barabaye. Lakatuprekete. I am calling money. I am calling money into my life. I am calling money into my life. I am calling money into my life. Shabrakatakaba. Yeso brekete. Raduja. Leko prakata baliga. Jakatakabaragabada. Lezokotekete boredia. Lizo jatakabradia. In the name of Jesus. Katika jina la uweza la Yesu, please be seated. In the name of Jesus. Ninakukamatia pesa yako yote ya 2024. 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 Isikutoroke, isipishane na wewe, ije kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Watakaotumwa kuleta pesa 2024 wasipotee njiani, wasichelewe njiani, wasishindwe njiani, wakuletee in the name of Jesus. Wanaopaswa kuleta deal la kibiashara wakuletee. Wanaopaswa kukuletea kazi wakuletee. Wanaopaswa kuletea promotion wakuletee. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila kizuiacho njiani kiteketee kwa moto in the name of Jesus. Kwa moto in the name of Jesus. Kwa moto in the name of Jesus. I channel all your money into your life in the name of Jesus. Kila pesa inayotakiwa kuja kwenye maisha yako na haijafika bado, tunaipa channel ya kiroho, tunaipa njia ya kiroho, tunaipa njia ya kiroho, tunaipa njia ya kiroho, tunaipa njia ya kiroho. Let it come to you in the name of Jesus. Tunaipa pesa yako macho, tunaipa pesa yako macho, tunaipa pesa yako macho. Itafute mlango wako ulipo na iingie. Itafute maisha yako na ikufikie. In the name of Jesus. Tunaipa pesa yako masikio, isikie neno hili sahihi. 2024 iyakimbilie maisha yako, iyakimbilie maisha yako, iyakimbilie maisha yako. In the name of Jesus. Kaproshatana. Bradigo baneko takaya bashata kabradea.
Lezomanta kiraboshata bradege balikabash. Lezobrana katabrashiadabas. Bronte ketele boshakata. Lezoketele mashke pelegabaya tali. Tali, tali. Tali gabaidado shada. In the blessed name of Jesus. Katika jina la uweza la Yesu tumeomba. Hallelujah. I said hallelujah. I want you to understand the following. Ukija ibadani haujaja kushangaa. Na ngoja nikwambie kitu. Why do you think you're special? Kupiga simu baadaye kuomba ni kuombee vitu ambavyo tukiwa kanisani huwa navitamka kwenye maisha yako na haupokei. You see me I'm a very serious man. If I give instructions kanisani, I watch. If you're not paying attention, I notice. Sitaki kuhangaikia watu ambao hawako serious na nachohudumu madhabahuni. Kwa sababu nitakacho kuhudumia kwenye simu hakiko powerful kuliko ninachohudumu kanisani. So if you're not paying attention kanisani, don't trouble me. I'm praying for you na unashangaa. Hii ndo huduma ambayo Mungu anaileta kwenye maisha yako. This is the word of God. Na just in case you didn't know, hatuongei hivi vitu kujientertain. We are in the spirit. Tunahudumu kitu ambacho Bwana ameweka saa hiyo kwenye moyo kwa ajili yako. Receive it. Are you hearing what I'm saying? Receive it. Na nyinyi ambao mnachelewa kanisani, this should make sense. Mnisikilize kwa jina la Bwana. Hiyo tabia ife mwaka huu. What is your problem? Kwa nini hauwezi kufika kanisani saa 3 kamili? Wazee, niangalieni. Life is changing. I'm not going to be serious with people that are not serious. I would rather focus na watu ambao wameamua kwa. What is your problem? Kwa nini kila siku lazima uchelewe kuja kanisani? What is your problem? Talk to me. What is your problem? You, what is your problem? Una mizaha, you're not serious. And somehow unataka Mungu akuchukulie serious, unataka pastor akuchukulie serious. Who do you think you are? You make sure you behave 2024 at your best behavior mbele za Mungu, mbele za mchungaji wako. Don't come late kanisani. Don't do it. Ni tabia ya hovyo. Ni tabia ya hovyo. Ni tabia ya watu wasio serious. Na kama hauwezi kuwa serious na time ya ibada, don't deceive us kwamba uko serious na mambo mengine ya kiroho. You're not. Ibada ni saa ngapi inaanza? Talk to me, msininunie. Ibada ni saa ngapi? Aha. Ibada isianze huko kanisani. Ni tabia ya hovyo. I was late, I was about to be late one of the days hapo nyuma. Mwezi wa 10 sijui wa 11, siku moja ibada ya katikati. Zikawa zimebakia dakika kadhaa. Nilikuwa niko kanisani lakini nikatoka. So dakika kadhaa zikawa zimebakia kufika ibadani. Then mmoja wetu hapa akanipigia simu. So kwamba saa 12 imeshafika, ila imekaribia kufika. Anapiga simu anasema, "Pastor, what is going on? Umepata shida gani?" Ni mtu ambaye huwezi kunikosa kanisani mida kama hiyo. Yaani eti ibada inafika saa 12, alafu eti dakika 15 kabla saa 12 siko kanisani. It is not so with my life. So kwake yeye hizo dakika kwamba siko kanisani ni sawa na kwamba nimechelewa. Si umeelewa? He's calling. Pastor, are you okay? Na kuna wewe ukifika kanisani siku hiyo tunashangaa. Yaani kuna watu hapa siku wakiingia saa 3 kamili wote tutashangaa. Na wanafikiri ni sifa. Una record ya kipuzi yani kabisa. Kila siku unachelewa kanisani. Namna nyingine ya Mungu kuwanyoosha hao watu ili kanisa lijae haraka. Wao wanakaa kule nje, tuone kama watawahi. Kaa kule nje. Mwakani mbali, mwakani si ni kesho? Subiri. Kwani mwakani ni lini? Si ni kesho? Wait. Nitakuwa nacheka. Tutakuwa tunampandisha kule juu ambako hakujaezekwa kule juu gorofani. Apigwe na jua. Tutampelekea kaspika kadogo hivi. Na tutahakikisha tunaweka sauti ya chini. Awe anasikia kwa taabu sasa. Unaenda sehemu na ukifika watu wanahesabu Mungu amewafikia. Why? Kwa sababu mambo yote wanayoweza kuomba kwa Mungu wewe unaweza kuyajibu. Oh God, give me a house. Ni maombi wanaomba yanawapeleka hadi mlimani mpaka siku utakapotokea kwenye maisha yao. Waulize unataka nini? Kwa kweli ningepata nyumba ya vyumba viwili au vitatu, alafu namjengea ya vyumba 6, unamzungushia na fence, unamletea na umeme na maji. Akikufurahisha vizuri unamwekea na gari. Receive that grace in the name of Jesus. I said receive that grace in the name of Jesus. Receive that grace in the name of Jesus. Hallelujah. Yes, what can I do? Imagine. What can I do? Hi, what can I do? Mwanangu, imagine. Imagine you're that powerful. You know it is possible, right? Daudi alisema hivi, hakuna mtu katika nyumba ya Sauli aliyebakia ili Nimtende mema ya Mungu? Sio ili nimwombee Mungu amtendee mema. Ili nini? Mimi nimtende mema ya Mungu. Yaani kuna mtu anaweza yeye akakutenda mema ya Mungu. Mema ambayo kama ungekutana na Mungu akakutendea. Kuna watu Mungu ameweka uwezo ndani yao kukutenda mema ya Mungu. I want that for your life. Uweze kuwatenda watu mema ya Mungu. Build them houses. Take them to school. Start them a business. Create for them a job opportunity. Iko katika uwezo wa mikono yako. Mungu akupe hiyo neema. Did you receive it? Ndo sababu next year, nimewambia next year nitakuwa aggressive sana kuwaombea, si ndio? Na kuwafundisha. Mimi ninasema kwa jina la Bwana kama Mungu aishivyo, 2024 itakupa nguvu zake. I want you to be rich. I want you to be rich. Mimi nataka muwe na hela. I really want you to be rich. Na kwa hivyo nitakuwa nikikufundisha vitu mwaka huu. Kwanza namna yangu ya kufundisha itakuwa tofauti this time. Kuna namna ambazo nimeziwekaga store, nilikuwa nasubiri wakati ufike. Na wakati umefika. Na kuna mafuta ambayo ninayo ya pogo hapa hivi, lakini yalikuwa yanasubiri. Tutaanza kuyaachia mdogo mdogo. So I'm excited for you. 2024 ninaongezeka kwenye utoaji. Please write that down. What did I say? 2024 ninaongezeka kwenye utoaji. Hallelujah. Na ninalileta hili somo kimaalum kabisa kwa sababu kuna pesa nyingi inakuja mbele yako. Kwa somo hili ni kwa ajili ya kukuandaa, kukuweka wewe kwenye nafasi ya kuweza kupokea baraka zote ambazo Mungu anakuletea, kukuandaa kupokea, jambo la kwanza. Namba mbili, namna ya kuenenda baada ya kupokea. Am I making sense? Watu wa Mungu, haleluya. Njia ya kwenda juu ni kuwa mtoaji. I promise you to God, hili jambo usipofundishwa, lisipokuingia ndani na usipoanza kuliishi, umenyimwa kitu kikubwa sana. Njia ya kwenda juu ni utoaji. I understand kwamba unaendelea vizuri so far kwa sababu ya elimu yako na kazi ulionayo, labda na biashara ulionayo. So you're doing good. Maisha yako sio kwamba yamekwama maybe. Lakini please understand, napoongelea habari za wewe kutembea kwenye baraka ya Mungu ya kifedha, siongelei hela hizo ulizonazo sasa hivi. Naongelea hela kubwa, hela ambayo hauwezi kuipata kwa utaratibu wa kawaida wa kutegemea elimu yako, cheti chako na kazi ulionayo, kwa sababu you should be able kupiga mahesabu ya kawaida tu kwamba kwa rate ninayoenda nayo sasa, hata kama nitakuwa napandishwa cheo kila mwaka, kwanza vyeo vitaisha kwenye ofisi yako, na kilele cha nini unaweza kulipwa kwenye hiyo njia, utafikia mwisho hauwezi kulipwa zaidi. Isn't that true? So kuna level, kuna dimension ya utajiri na mali hauwezi kuingia kama ukipita kwa njia za ukawaida ambazo unapita nazo sasa hivi. Na Mungu upande wa pili ana haraka ya kukuleta mahali fulani pa juu, mahali pa nguvu, kwa sababu kuna vitu anataka kuwa anafanya na wewe, uwe baraka kwa watu wako, uwe baraka kwa kanisa lako, uwe baraka kwa taifa lako. So there has to come something on you. Kuna paswa kuwe na kitu juu yako kinaitwa nguvu ya kupata utajiri. Inapatikana kwenye Warumi sura, Kumbukumbu sura ngapi? Ya 8 mstari wa 18. Let's start there quick. Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 18. Sema 2024 nafanikiwa katika jina la Yesu. Quickly, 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 quickly. 8 mstari wa 18.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Sema nguvu za kupata utajiri. Sema tena nguvu za kupata utajiri. Kumbe kuna nguvu za kupata utajiri. Are you hearing me? Kuna nguvu za kutoa pepo, kuna nguvu za kuponya wagonjwa, kuna nguvu ya kupata utajiri. Kuna nguvu, kuna nguvu. There is that power ambayo assignment yake ni kumfanikisha mtu kwenye eneo la pesa. Hey, macho yako yaanze kulitazama hili jambo unapoingia 2024. Kwenye maombi yako, kwenye tafakari zako, kwenye mazoezi yako ya kiroho, fanya unachopaswa kufanya ili hii nguvu ya kupata utajiri ije juu yako, watu wa Mungu. When this power comes on you, maisha hayaendi kwa hatua za kawaida, hayaendi kwa struggle za kawaida.
Sema, e Baba, ninaomba katika jina la Yesu, unipe nguvu 2024 za kupata utajiri. Haleluya. Hiyo nguvu ndio inaweza kuja kwenye maisha ya mtu, alafu ndani ya kufumba na kufumbua habari yake ikabadilika. Watu wa Mungu, it is possible, it is very possible. Upo Kariakoo unafanya biashara. I have told you many times. Kariakoo ni vita ya madhabahu. Hauwezi kusurvive pale kama ukiwa mnyonge. You see this December, sasa hii tunavyoongea, kuna watu wamesafiri. Sikia. Wewe ambaye huwezi kutoka dukani kwako December, unawaza mauzo ya sikukuu. Nyie mnisikilize kwa jina la Bwana. Nataka kuna akili inatakiwa iingie ndani yako. Umekaa hivi dukani kwako December, hauwezi kutoka kwa sababu kuna Christmas, kuna mwaka mpya, na kila mtu anajua mwisho wa mwaka ndo msimu wa mauzo. Kuna mtu ana uthubutu wa kuacha duka lake amwache mtu wa kazi, alafu yeye anaenda kwa miungu yake wiki nzima ya mwisho wa mwaka. Si unaona ulivyokaa kizembe? Hauna ulichofanya significant. Haujautikisa ulimwengu wa roho kivyovyote, haujaugusa ulimwengu wa roho kivyovyote. This time watu wenye nguvu kwenye maisha kuna kitu wanafanya. Hakuna wakati madhabahu za giza zinapokea sadaka kama msimu huu wa mwisho wa mwaka. People travel, wanaenda kwa waganga, wanaenda kwenye madhabahu mbalimbali, wanaenda kufanya dhabihu huko. Wamemiss kitu ukiangalia kwa sababu hawakuweko msimu wa mauzo. Lakini when they are back sokoni ambako walikuacha wewe, wanarudi wana kitu ambacho wewe hauna. Wewe ulipata milioni, ulipata milioni 2 kwa sababu ulitunza sana hizo siku. Yeye akaenda akachukua kitu ambacho anaweza akafanya drip moja ya biashara ikarudisha hela zote ambazo umezihangaikia. Are you getting what I'm saying? Are you hearing me? Engaging the realm of the spirit, kujihusisha na ulimwengu wa roho ili ukupe backup kwenye maisha. Usifanye maisha bila backup ya kiroho. Usifanye maisha bila energy ya kiroho inayokusukuma nyuma yako. So much is fighting against us, watu wa Mungu. Yanayoshindana na sisi ni makubwa na ni mengi sana. Hauwezi kutoboa unless umesaidiwa na ulimwengu wa roho. Backed up by the realm of the spirit. The question I'm posing to you asubuhi ya leo, how much of his power, how much of God's power is behind you? Kuna nguvu kiasi gani ya Mungu inayasukuma maisha yako? Hicho ni kitu unatakiwa kuwa unakifanyia assessment kila wakati. How much of divine backing do I have? Are you divinely backed up? Hey, unaweza kusaidiwa na ulimwengu wa roho kwa wazi kabisa, na wewe ukajua kwamba hapa ninasaidiwa na ulimwengu wa roho. Unatakiwa uweze kusema, kujua kwamba hapa truly truly kabisa siongei kwa imani. Kuna kitu kweli kiko na mimi. There is a force with me. Are you hearing what I'm saying? Very important. Very important. Engage the realm of the spirit. Anasema mimi ni Mungu nikupae nguvu. Kwa kumbe ya kupata utajiri. Kumbe hii nguvu haitokani na mtu. Inatokana na ulimwengu wa roho, inatokana na Mungu. Kuna nguvu kwenye ulimwengu wa Mungu ya kuwafanikisha watu hapa duniani. Did you hear what I said? Kuna nguvu kwenye ulimwengu wa Mungu ya kuwafanikisha watu hapa duniani. May you receive that power. I said may you receive that power. I said may you receive that power. Mahali pengine akasema pembe yako imetukuka, pembe yangu imetukuka. Bwana ameipaka mafuta pembe yako. How strong is your horn? Pembe yako ina nguvu kiasi gani? Hivi unanisikia? Listen to me. Listen. Listen. Unatakiwa unielewe. Mimi kusema ukweli, mimi sitaki maisha yako yachelewe. Siongelee hizo hela watu wa Mungu ambazo hata asiye na Mungu anaweza kuzipata. Siongelee hizo. Naongelea hela ambayo watu wenye Mungu tu. Sasa tofauti ya wewe mwenye Mungu na asiye na Mungu inakuwa ni wapi? Okay. Did I give you a scripture to read? Tuanzie wapi? Tuanzie hapo. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 7. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 7. Sikusudii kufundisha kila kitu leo. Kwa hiyo I will keep my time. Don't worry. Leo ni sikukuu. Anasema hivi Wakorintho wa pili na kusomea sura ya 8 mstari wa 7. Haya maandiko nikikutajia kama tunataka tusome, ufanye haraka tuyasome wote. Sawa watu wa Mungu? Naomba ufungue hii. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 7, alafu usiondoke hapo kwa sababu tutarudi rudi sana hata kama tutatoka. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 7, tusome kwa pamoja, 2 3 twende. Lakini kama vile mlivyo mbele sana katika yote, katika imani, katika usemi, katika maarifa, katika uaminifu wote na katika upendo wenu kwetu sisi, vivyo hivyo tunataka pia mzidi katika neema hii ya kutoa. Sema neema hii ya kutoa.
I'll come back to you baadaye nikuelezee hilo. Lakini anasema hivi, tunataka mzidi. Thank you. Hallelujah. Anasema kama mlivyo mbele katika imani, kama mlivyo mbele katika usemi, katika maarifa, nataka pia mzidi sana, manake muwe mbele katika nini? Neema hii ya kutoa. Hey, hili kanisa lilikuwa liko mbele. Ukifika wakati wa watu kuongea, they were good. Kwenye usemi wako excellent, kwenye maarifa wako excellent. Na nini kingine amesema? Upendo. Hallelujah. Hallelujah. So they were good kwenye maeneo mengine yote isipokuwa kwenye eneo la utoaji. Mtume akasema hivi, kama ambavyo mmefanikiwa kwenda mbele kwenye maeneo mengine, nataka pia mkusudie kwenda mbele kwenye eneo la utoaji. Ndio shauku ya moyo wangu kwamba ukusudie kwenda mbele kwenye eneo la utoaji. In other words, mapema kabisa unapofikiri habari za 2024, moja ya makusudio yako yawe ni kuongezeka kwenye eneo la utoaji. I want to grow to be a better giver. Unapoongelea habari za ukuaji wa kiroho, maeneo ambayo unataka kuona mabadiliko kwenye mwaka wako huu, moja kati ya hilo eneo iwe ni nini? Kukua kwenye eneo la utoaji. Sema nitakuwa kwenye eneo la utoaji. Sema nitakuwa kwenye eneo la utoaji. Nina neema kwenye eneo la utoaji. So hatuongei maneno tu kwa sababu tunayaongea. No, tunaongea maneno kwa sababu tunayaishi. It is our life. Na hili kanisa lina practice utoaji. Kila mwezi mimi naenda kwa bishop at least mara mbili. No, at least mara moja, maximum mara mbili. Na kila napoenda nahakikisha tumeenda na sadaka za kanisa. Nje na sadaka yangu binafsi, muhasibu anajua. We are practicing this as a church. Ndio maana hatuna struggles sana kwenye eneo la fedha. Hatupigi kelele kwamba jamani mchango fulani, mchango fulani. You don't see hapa tukipiga kelele kuhusu michango. What is the secret? Tumejifunza kama kanisa kupractice utoaji. Unajua kwa nini nakwambia haya mambo? Kwa sababu mwakani kuna vitu vitanikuta mimi vya fedha. Alafu watu wataanza kuongea. Kwa hiyo nasema mapema ili vikinikuta baadaye wawe wanaongea huku wanajua kwamba lakini alituambia kwamba utoaji ni siri. I was telling my people, sijui nilikuwa naongea na nani, nikasema sasa hivi nilikuwa naongea na hawa watu. Nikasema hivi, sasa hivi nikipata pesa, ni maamuzi ambayo niliyafanya kwamba mwaka huu I'll beat my own record ya utoaji. Nilifanya tangu naanza mwaka. So I was telling these people, nikasema sasa hivi nikipata pesa, siwazi nikafanye nini, alafu hela ikibaki ndo nitoe. Kabla sijaitumia nawaza hivi hela Mungu amenipa niitumie au anaitaka na kitu? Nilikuwa nawaambia, si ndio? Sasa unasema, angalia hivi wewe sasa hivi nikiongea maneno nini kinaendelea kwenye moyo wako? Unasema hasa ni kwa sababu ni mchungaji au wachungaji hatuhitaji hela. We need money. Lakini when money comes I'm thinking what should I do? Kusije kukawa na madai ambayo Mungu anayataka kutoka kwenye hii hela alafu sijampa. So I think first kama kuna kitu Mungu ananielekeza na hiyo pesa. Asiponielekeza I know I am fine. Nitaitumia. Mwambie mwenzako kuongezeka katika utoaji. Kusudia kuongezeka katika utoaji. Kiwango cha mtu kutoa kinaendana na mambo yafuatayo. Utoaji wa mtu unaamuliwa na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, neema ya utoaji alionayo. Mambo yanayoamua kiwango cha utoaji wa mtu. Ninamfahamu mtu hapa kanisani, ni mwanamuziki. Huwa hatuwalipi wanamuziki, lakini huwa tuna appreciate wanachofanya kwa sadaka ndogo ndogo tu za kawaida. Mnanisikia watu wa Mungu? Please learn what I'm about to tell you. Ni sadaka tu za fulani hivi za kusema tunashukuru kwa ajili ya utumishi wenu. Huyu jamaa tulikuwa kila anapokuja tunampa kidogo, asante mtu wa Mungu kwa kutufaa, kama sadaka tu ya shukurani. Then akatoka akapata deal fulani kipindi cha ilikuwa sijui ni kuandika sijui kura sijui zimefanya nini kule, akaenda akapata hela. Sasa hiki kitu tunachosema sio cha ajabu, lakini kwa wanamuziki ni kitu cha ajabu sana kwa sababu hauwezi kukikuta. Akapata hela, akaja akaleta hela kwa pasta ambayo ni kubwa kuliko hela ambazo sisi, yani jumla mpaka kipindi kile ile anavoleta ile hela, ulikuwa ukijumlisha hela zote ambazo tumempaga na hela ambayo yeye ameleta, hela aliyoleta ni kubwa kuliko jumla hela ambazo tumempa. Are you getting the point? Kwanza kuna kitu inaongea kuhusu huyu mtu. Maana huyu mtu huaga hayuko hapa kufanya kwa sababu anataka hela yenu. Akiipokea anaipokea kama tu ambavyo nyie mnampa shukurani na yeye anaipokea kwa shukurani. Ila he's not after the money. Ndio maana alileta hela.
Hiyo kitu ni nadra sana kwa wanamuziki. No wonder they will always remain broke. Is this a prophecy? No, it is a reality. Nilimwona mwanangu mwingine hapa sijui mara ngapi anakuja analeta sadaka. Mwanamuziki analeta tithe. Mwanamuziki analeta fungu la 10. Mwanamuziki analeta fungu la 10. Mwanamuziki. Unajua wanamuziki? Lakini these kinds of mind, aina hii ya akili ni akili ambazo haziwezi kuwa disappoint watu wa namna hiyo. It's not possible. Hallelujah. So number one factor, kiwango cha nini? Neema ya utoaji walionayo. Na nimekusomea huo mstari, anasema hivyo hivyo, Wakorintho wa pili sura 8 mstari 7 anasema vivyo hivyo tunataka pia mzidi katika neema hii ya utoaji. Kumbe utoaji ni neema. I want you to think of that. Utoaji ni nini? Ni neema. It is grace. Anasema mzidi katika neema ya utoaji. Na wewe unafahamu kama mtu hana neema ya kitu hata kifanya sana, na hata kikifanya itakuwa ni kwa kujitahidi sana. Kuna mtu akitoa hela anataka kila mtu amnotice. Kuna mtu akitoa hela anatoa kwa manunguniko, anaona kama vile amefanya kitu. Do you know why? Hana grace ya kutoa. Najaribu kukupa prayer point ya kwenda kujiombea nyumbani. Mwambie Baba, unipe neema ya kutoa. Nimekutajia hiyo amount ambayo mtu ametoa mwanzoni mwa miezi hii 6 makusudi, ili kukuambia kwamba wewe unafanya mizaa, ikupe hasira useme hivi hivi, Mungu uliyemsaidia huyu mtu akaweza kutoa hizi milioni 400 na ndani ya miezi 5, can't you give me that grace? Kanisa la Bwana, hallelujah. Kanisa la Bwana, hallelujah. So he's saying mzidi katika neema hii ya utoaji. So giving is a grace. Unahitaji neema ya kutoa, watu wa Mungu. Anasema sasa, ukisoma Wathesalonike wa kwanza, Wakorintho hiyo sura ya 8, sorry, mstari wa kwanza mpaka wa 5. Analiongelea kanisa la Makedonia. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hatuwezi kusoma kwa sababu ya muda, tutasoma mstari mmoja tu. Kwanza mstari wa kwanza, ngoja tu nisome. Mstari wa kwanza anasema hivi: basi sasa ndugu, nataka ninyi mjue kuhusu ile neema ambayo Mungu amewapa makanisa ya Makedonia. Sema neema. Haleluya. Mstari wa pili, pamoja na majaribu makali na taabu walizopata, furaha waliokuwa nayo ilikuwa kubwa, ingawa walikuwa maskini kupindukia. What is going on? Walikuwa maskini kupindukia, lakini furaha yao pia ilikuwa nini? Kubwa. Inawezekanaje mtu ni maskini kupindukia? Watu wa Mungu, Biblia ikisema maskini kupindukia, amini Biblia inachosema. Walikuwa ni maskini kupindukia. Kuna maskini alafu kuna maskini kupindukia. These guys ni maskini kupindukia, lakini furaha yao ilikuwa ni kubwa. Anasema kwa upande wao walifurika kwa wingi wa ukarimu. Ni maskini kupindukia, lakini wana furaha kupindukia, na inapofika kwenye ishu ya utoaji wanafurika. Mstari wa 3, kwa maana nashuhudia kwamba wao walitoa kwa kadri wawezavyo. Sema na mimi, walitoa kwa kadri wawezavyo. Maanake kwa means zao, kulingana na kipato, kulingana na mahali alipo, wakatoa kwa kadri nini wawezavyo. Anasema hata na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe. These guys walitoa kuliko uwezo wao. Walitoa kuliko uwezo wao. Humanly speaking, kwa uwezo wake angeweza tu kutoa kiwango fulani cha pesa, lakini anasema alitoa kuliko uwezo wao. How come? Kuna kitu kilikuwa kinamwezesha. Maandiko yanarekodi walikuwa ni maskini kupindukia, lakini kwanza katikati ya umaskini wao hawajapoteza furaha. Kuna maisha ya watu wa Mungu. Matajiri hawana furaha na maskini wana furaha, kwa sababu furaha haipo katika vitu. Furaha ni fakta ya moyo. Furaha ni namna mtu alivyofunza moyo wake kutembea na Mungu. Unaweza kufurahi hata kama hauna kitu, na unaweza kufurahi ukiwa na kitu. Furaha yetu hatujaiweka kwenye vitu, tumeiweka kwa Mungu wetu asiyebadilika. So pesa zipo au hazipo, ni watu wenye furaha. Tunavyo au hatuna, ni watu wenye furaha. Kanisa, haleluya. Japo kwa kweli tunataka kufurahi tukiwa navyo. It's true, mimi nataka nifurahi pamoja na vitu. Itokee tu kwamba havipo, ila usiseme I'm okay whether vipo au havipo. No, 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 it is not okay. Vinatakiwa viweko. Yes, it is true, tutafurahi hata visipokuweko, lakini viweko. Praise the Lord. Wakatoa hawa watu kuliko uwezo wao, wakatoa kuliko uwezo wao. Check this, angalia watu wa Mungu. Kumbuka mstari wa kwanza tumesoma, anaelezea hii ni neema. Anapoanza kuelezea mambo, anajua anataka kuongea mambo ambayo utafikiria iliwezekanaje. Ndio maana ameanza kukuambia kwamba ni neema. Giving is a grace. Is the church with me?
Kwa maana nashuhudia kwamba wao walitoa kwa kadri wawezavyo, hata na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe. Mstari wa 14, wakitusihi kwa bidii wapewe fursa ya kushiriki katika huduma hii ya kuwasaidia watakatifu. Imagine these people. These people are broke. Hey, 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 hallelujah. Walokole, hallelujah. These people are broke. Hawana hela, lakini wana furaha. Alafu wanatoa kuliko kawaida. Na sio tu hivyo, hawa watu, Paulo anasema hivi, wakatusihi wapate fursa ya kutoa. Wakatuomba kwamba jamani, mnapofanya huo utaratibu wa utoaji msituache na sisi. Ni kweli hatuna kitu, ni kweli we are not as rich, lakini please, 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 tunaomba kwa jina la Bwana, hiyo fursa msitutenge nayo, tupeni na sisi tumtumikie Mungu. Wakatusihi. Leo kuna Wakristo ambao akipata fursa ya kutokutoa anashukuru. Yaani hivi, akipata fursa ya kutokutoa is very happy. Na kuna watu wa Makedonia ambao walitafuta fursa, wakaomba, please tupeni nafasi ya kutoa. Mstari wa 5. Everybody. 2 3, twende mstari wa 5. Wala hawakufanya tulivyozania, bali walijitoa wao wenyewe kwa Bwana kwanza, na ndipo wakajitoa kwa ajili yetu kufuatana na mapenzi ya Mungu. Sema walijitoa wao. Sema tena, walijitoa wao. So you see why these people pamoja na umaskini wao waliweza kutoa vitu vyao, ni kwa sababu wao wenyewe walijitoa. Kipimo cha namna ulivyoutoa moyo wako na maisha yako kwa Mungu ni utoaji wako. Please put that down. Kipimo cha namna ulivyojitoa kwa Mungu, kipimo cha namna ulivyoyatoa maisha yako kwa Mungu ni utoaji wako. Anasema walijitoa roho zao kwa Bwana, ndiyo maana katika umaskini wao wakaweza kutoa pesa zao. Kipimo kinachoonesha kiwango cha wewe kujitoa kwa Bwana, umeyatoa maisha yako kwa Bwana, umeitoa nafsi yako kwa Bwana, umeyatoa maisha yako kwa Bwana, ni kiwango chako cha kutoa pesa. Mnakumbuka maandiko yanasema hazina ya mtu ilipo ndipo na roho yake ilipo. Roho yako ukiitoa kwa Bwana, hazina yako itafuata kwa Bwana. Kwa unapoona una ugumu sana kwenye kumtolea Mungu, ni indication ya kwamba haujaitoa nafsi yako kwa Bwana. Sio kwamba hauna hela. Najaribu kukueleza hapa kwamba utoaji sio matokeo ya nani anavyo vingi na nani anavyo vichache. Ni matokeo ya nani anayo neema na nani hana neema. Utoaji ni nini? Sio kuwa navyo au kutokuwa navyo. Wasiotoa hawatoi kwa sababu hawana. Wanakosa kutoa kwa sababu hawana neema. Ambacho hawana ni neema, sio pesa. Wanaotoa hawatoi kwa sababu wanavyo na hawajui wafanyie nini hivyo walivyo navyo. Wanatoa kwa sababu wana neema ya kutoa. You see, hivyo unaposema siwezi kutoa, bado sijapata kazi, siwezi kutoa, sijui nani na nini, sio hela ambayo hauna, ni neema hauna. Kwa sababu kuna watu hawana hela kuliko wewe, lakini ni watoaji kuliko wewe. Sema Mungu nisaidie, unipe neema ya kutoa, unipe neema ya kutoa, kujitoa kwanza mimi, kujitoa kwanza mimi, kujitoa kwanza mimi, kujitoa kwanza mimi, kisha vitu vyangu. It is very important. Kama kuna neema Mungu anataka kukupa this coming year, ni neema ya utoaji. Kwa nini ni muhimu upate neema ya kutoa? Ni muhimu upate neema ya kutoa kwa sababu neema ya kutoa ndio neema inayofungua neema nyingine. Kwa Mungu, hallelujah. Okay, for the sake of time, please give me hiyo hiyo Wakorintho wa pili, lakini sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7. Hapo sura ya 9 tu mstari wa 6 na wa 7. Please, let's run quickly, na dakika chache sana zimebakia.
Kumbukeni kwamba yoyote apandaye kwa uchache pia atavuna kwa uchache, naye apandaye kwa ukarimu pia atavuna kwa ukarimu. Kila mtu atoe kama anavyokusudia moyoni mwake, si kwa uchoyo au kwa kulazimishwa, kwa maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu.
Mstari wa 8.
Naye Mungu aweza kuwapa kila baraka kwa wingi, ili katika mambo yote kila wakati muwe na kila kitu mnachohitaji, ili muweze kushiriki kwa wingi katika kila kazi njema.
Naomba turudie tusome mstari kwa pamoja. Ni mmoja kati ya mistari yenye nguvu sana kwenye maisha yangu. Are you there? Sura ya 9 mstari wa ngapi? Wa 8. Anasema hivi, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Wait.
Naomba urudie. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Ili, anavyosema ili, manake sababu ya Mungu kuwajaza neema. Watu wa Mungu, haleluya. Anaelezea sababu ya Mungu kuwajaza nini? Neema. Anasema ili nini? Ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana kila tendo jema. Now wait, sijui kama umeelewa mstari unachosema. So iko hivi, anakupa neema ya kutoa. Ukiipokea ile neema unatoa. Anakupa ile neema ya kutoa kama mtaji. Neema ya kutoa ni capital. Kwa anaanza na wewe kwa kukupa neema ya kutoa. Anasema hiyo neema ya kutoa, baada ya wewe kutoa, itasababisha uwe na riziki nyingi. Kanisa, haleluya. Riziki za kila namna, riziki nyingi. Na hizo riziki zenyewe zinakuja kwa lengo la kukufanya uzidi sana katika kutoa. Si umeelewa mtu wa Mungu? Umeelewa? Umeelewa? Anakupa grace ya kutoa, neema inakuwezesha kutoa, na matokeo ya kutoa ni kwamba huko kutoa kutaleta riziki za kila namna. Sema riziki za kila namna. Mungu akupe riziki za kila namna, mtu wa Mungu. Riziki za kila namna. Riziki za kifedha, riziki za nyumba, riziki za magari, riziki za nini. Mungu akujaze na hayo mema yote. In the name of Jesus. Hallelujah. Lakini hizo riziki za kila namna ni matokeo ya neema uliopewa kwanza ya nini? Ya utoaji. Na hizo riziki na zenyewe zikija, zimekuja ili zikufanye ufanye nini? Uzidi sana katika kutoa. That is our life, mtu wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. So first he gives you grace to give. And as you give, anahakikisha returns zinarudi. Zinaitwa riziki za kila namna. Do you remember maandiko yanasema mkikubali na kutii? Mkikubali na kutii nini? Mkikubali na kutii grace ya giving. Mkai practice grace ya giving, mtakula nini? Mema ya nchi. Watu wa Mungu, kuna mema ya nchi. Kuna mema ya nchi, alafu kuna ziada za nchi. Kwa nini tuishi kwenye ziada wakati kuna mema ya nchi? Aliyesema magari yote ni sawa ni nani? Kuna magari hapo kwenye kundi la mema ya nchi, alafu kuna magari hapo kwenye kundi la ziada za nchi, vyombo vya usafiri. Kuna nguo ziko kwenye kundi la mema ya nchi. Alafu asikudanganye mtu akisema nguo ni nguo tu, hapana. Kwamba najua unaweza kupiga watu wa Karume, haleluya, ukaingizia yako chaka pale na 7,000 ukatoka na outfit moja ya hatari. Alafu mwenyewe unajisifia unasema, mimi na jicho la nguo. Sema mimi sina hela. Una jicho la nguo vipi bro? Una jicho la nguo. Kuna sehemu ya kwenda kuziangalizia nguo. Mahali unapoingia tu ndani, unaingia ndani huko zinakuuzwa nguo. Atmosphere ya mle ndani ni tofauti kabisa na ulikotoka. Unaenda kununua nguo sehemu masikio yanataka kupasuka. Na wewe unayeuza nguo sehemu masikio yanataka kupasuka, si Mungu akusaidie? Kwa hiyo akili yako yote unajionaga utakuwa pale kwenye makelele, ndio biashara zako zote, maisha mazima yataishia pale. Tangu asubuhi mpaka jioni, makelele makelele. Watu wa Mungu, asikudanganye mtu kwamba penye makelele wanasema hapa ndo kuna movement nyingi, ndo kuna hela nyingi. Who told you? Kuna sehemu hamna makelele na hela nyingi inaingia, kwa sababu pale kitu kimoja hela yake kinauzwa bei ambayo, si mmeelewa? Walokole, haleluya. Ukifikiria biashara usiwaze tu kubaki pale. Sitaki kupataja jina pale, makelele kila saa, makelele makelele makelele. Think of better places. Praise the Lord. Sasa mtu aliyevaa nguo ya 500 ni nzuri, anawaka. Akitokea hivi wote tunampigia makofi. Na mtu aliyevaa nguo ya 200,000 akitokea hivi tunaweza tusione maajabu na tunaweza tusimpigie makofi, lakini kiwango cha self confidence na self esteem walionayo hawa watu ni vitu viwili tofauti kabisa. Wewe unawaza kupigiwa makofi. Kuna nguo tunavaa sio kwa ajili ya watu, tunavaa kwa ajili yetu, kwa sababu sisi ndio tunaojua tuliitungua kwa shilingi ngapi. Mungu akupe hela wewe. Mtu mwenyewe kwanza unafanania pesa. Yaani nikikuangalia tu hivi unafanania pesa. Alafu unasema unajisifia jicho. Mungu akupe nguvu ujisifie pesa. Did you get my point? Hallelujah. Kuna mema ya nchi na ni kwa ajili yako. Na kuombea ule mema ya nchi 2024. Sema nitakula mema ya nchi 2024. Sema nitakula mema ya nchi 2024. Mungu akupe neema wewe, akupe mafanikio mwaka huu. Hela nzuri ni kwa ajili yako. Sema riziki za kila namna. Sema tena riziki za kila namna. Hey, Kumbe unaweza kuwa na riziki za kila namna. Fikiria maisha, mtu ana riziki za kila namna. Ukitaja hiki kipo, ukitaja hiki kipo. Watu wa Mungu, naomba niwakumbushe, nimeingiwa na tamaa ya ninyi kufanikiwa. Kwa hiyo mniruhusu tu niwe naongea haya mambo, siwezi kuacha. So he gives you grace, ili kwenye hiyo grace uweze kupokea vitu. Na hivyo vitu vikija ni ili uweze kufanya nini? Kutoa zaidi. Ndio maandiko yanavyosema. I told you. Hey, check this. So kama utoaji ni neema, na hiyo neema ya kutoa ndo ambayo inakufungulia neema nyingine. Ngoja nikupe story. Wangapi tunamjua Archbishop Duncan Williams? Mzee mmoja wa Ghana amekatika vidole hivi hapa hivi. Havipo hivi, anaongeaga in the name of Jesus. Mzee yule ana sauti moja hivi, ana maombi fulani hivi ya vita vita muda wote. Mwe mnasikiza watu wenye akili jamani. Natajaga haya majina ili ukienda nyumbani usikilize. Sasa wewe, nitaka nimtaje yule mchungaji wako unayempenda, yule comedian. Hallelujah. Hallelujah. Sikia. Bishop Duncan Williams. Wangapi mnamfahamu Bishop David Oyedepo? Yaani kama umfahamu huyo, na nimekuwa nalitaja jina lake mara ya 400 saa hizi humu ndani. You have been problems. Bishop Duncan Williams na Bishop Oyedepo wote walikuwa watoto wa baba wa kiroho mmoja, Archbishop Benson Idahosa. Sasa maneno haya anayaongelea Bishop Williams Duncan. Anasema zamani zile wakati baba yao wa kiroho yupo, alikuwa akiandaa makongamano kama hivi ya mwisho wa mwaka. Wote wanapeleka sadaka zao. Si sons, si watoto wa kiroho, si ndio? Pastors mnataka, tayari walikuwa ni wachungaji. So baba akiandaa kitu, si mnaenda kumsupport? Kama ambavyo tukisikia bishop ana event kule tunaenda alafu tunapeleka na sadaka, si ndio watu wa Mungu? So Bishop Williams anasema hivi, back in those days mimi nilikuwa naona kwa macho yetu kiwango cha sadaka ambazo tulikuwa tunabeba sisi na kiwango cha sadaka ambayo Bishop Oyedepo alikuwa anabeba vilikuwa ni viwango viwili tofauti kabisa. Sisi tunapeleka sadaka, alafu Bishop Oyedepo alikuwa anapeleka sadaka nzuri. Bishop Oyedepo alikuwa anachukua nusu ya bajeti ya kongamano zima anailipia yeye. Nafikiri mpaka hivi tunavyoongelea yule mzee marehemu aliacha chuo. Nafikiri mpaka leo, sijui, sina hakika. Nafikiri mpaka leo Bishop Oyedepo anaendelea kulipa walimu wa kile chuo. Na babake ashafariki siku nyingi sana. Babake wa kiroho. Hallelujah. So, maandiko, yes wangu. Story inasema hivi. Bishop sasa anasema, Williams anasema tulikuwa kila tukienda na sadaka zetu, kuna kitu mzee alikuwa anafanya kwa Oyedepo ambacho alikuwa hafanyi kwetu. Sasa sijiongelee mimi hapo, naomba tumlaumu yule mzee. Hallelujah, kwa sababu kuna watu wameniangalia kwa jicho baya. You know, he's telling that story kwa sababu leo nikikuuliza who is the most powerful kati ya Williams na Oyedepo, wote tunajua. Na yeye ndo anayesimulia, kwamba siwezi kulaumu kwa sababu nilikuwa na nafasi na mimi ya kuchukua neema iliyo kwa yule mzee. Lakini mwenzetu alichukua kuliko sisi kwa sababu njia ya kuchukulia neema sisi tuliichukulia poa. Nyie mnasikia ninachosema? Usiwahi kukutana na mtumishi wa Mungu unayemheshimu alafu ukaacha kutoa hela. Sadaka. Sadaka kama njia ya kuheshimu neema ambayo Mungu ameiweka kwa yule mtu, na unaitaka ifanye kazi kwenye maisha yako pia. Haleluya.